Leo nitakuonyesha jinsi ya kuweka bidhaa kwenye mfumo wa AVISH. Kwanza kabisa utakuja utabonyeza sehemu imeandikwa product. Kama una bidhaa ambazo umeshaziweka utaona list product, na hapa utaona sehemu ya add product. Kwa hapa utaingiza bidhaa mpya, utabonyeza. Baada ya kubonyeza hii page itafunguka, na hapa kuna details nyingi za kujaza, lakini zilizowekewa asterisk ndo sehemu za muhimu. Kwa hiyo sehemu nyingine utazijaza kama zina umuhimu kwenye biashara yako. Hapa tutakwenda kuweka bidhaa, tutasema maji, na maji yote unajua kila aina ya maji yana majina. Kama mimi nitakwenda kuhadi Hill Water. Kuna hii sehemu ya SKU, hii ni kama unauza sehemu kama supermarket, utahitaji kuskani. Kwa hapo utaingiza zile barcode za hiyo bidhaa. Unit tunauza kimoja kimoja, kwa utaacha pieces, na pia kuna option za kuongeza hizi units. Category, kama unataka kucategorize bidhaa zako, kama unataka kuweka brand, hizi zote ni aina za kucategorize hizo bidhaa. Sehemu ya business location, kama una maduka mawili unaweza ukachagua hiyo bidhaa itakuwa inapatikana wapi. Kwa hiyo mimi naweza nikaamua tu ipatikane Restova kwenye au Bozo, kwenye Restova isipatikane, au kwenye Bozo na kadhalika. Hapa kuna option ya kumanage stock, kwa sababu hii system inaweza ukawa na bidhaa ambazo hauhitaji wewe kumanage stock. Let's say kama wewe una hostel au unatoa certain type of service, kwa unakuwa hauhitaji kumanage stock za hivyo vitu, kwa unaweka. Ila kwa bidhaa kama ambayo tumeweka hapa sample ya Hill Water, tunataka kujua zimebaki ngapi na mauzo yanakwendaje. Kuna sehemu ya sema alert quantity. Hii sehemu ya alert quantity inakusaidia kujua kama bidhaa zimebaki kiasi gani. Kwa hiyo system itakuwa inakupa notification. Kwa hiyo kama mimi hapa nitasema zikibaki 10 au 15, mfumo unionyeshe kwamba maji yanakaribia kuisha, kwa hiyo niongeze. Kuna details nyingine kama description, unataka kuweka picha ya hayo maji, unataka kuweka product brochures na vitu vingi. Kama ni simu unauza huwa zina details kama email number, kama una uzito na a lot of custom fields. Sasa hapa chini hapa ndo sehemu ya muhimu kabisa. Unapouza bidhaa lazima tunaweka bei ya kununulia na bei ya kuuzia, alafu mfumo wenyewe utakukalkuletia faida unaoipata kwa kila mauzo. Kuna sehemu ya selling price tax type. Watu wengi huwa tunatumia inclusive kwa sababu bidhaa unayoiuza tayari tax inakuwepo kwa sababu yale makadirio. Kwa hiyo hapa mimi nitasema haya maji ya Hill labda nanunua 500, alafu default selling price nitasema labda mimi nayauza 800. AVISH inaweza ikakufanyia calculation kujua katika hiyo bei ambayo unauzia profit margin, yani faida unaipata kwenye pasenti ngapi. Baada ya kuyaweka maji, mwanzoni unapoweka inawezekana tayari una stock, kwa hiyo utasema save and add opening stock. Kama hauna stock utasema tu save au save and, kama unaongeza bidhaa nyingine utasema save and add another product. Kwa hiyo kwa mimi hapa nitaassume labda ninayo maji tayari, labda sema nina chupa 20 tayari zipo. Kwa hiyo nitasema save and add opening stock. Hapa nitaweka hiyo field, nitasema tumebakisha na chupa za maji 15, na hii system itakupigia mahesabu bei ulionunulia na umechukua 15, itakuonyesha kwamba umetumia kiasi gani kufanya manunuzi. Hapo tayari umeshaiweka hiyo bidhaa kwenye mfumo wa AVISH na unaweza ukaanza kuuza. Kwa mfano hapa tukija tukisearch Hill Water kwenye sehemu ambapo bidhaa zote zipo, hii sehemu ya list product, utaona Hill Water ipo wapi Bei ulionunulia, bei unaouzia na current stock ziko ngapi kwa sasa hivi. Pia kuna option nyingine kama sasa ndio unaanza kuweka stock yako dukani upya, kuona una bidhaa nyingi kama 300 au 400, kuna option pia tunayo ya kuimport products kwa kutumia file. Kwa hiyo unajaza hizo bidhaa kwenye Excel, alafu unakuja hapa una import kwa pamoja. Na hii system uzuri tumekupa template ambalo hilo template utalitumia litakuonyesha kolamu ipi na ipi uiweke ili kukurahisishia huo mchakato badala tu ya kugesi na kugesi. Sehemu nyingine kwenye hiyo sehemu ya kuimport products tumeweka pia ujue ni kolamu gani ya muhimu wakati unazi import au wakati unaifill hiyo Excel file lako. Kwa kama hapa tunasema product name tumeweka ni required. Kwa hiyo kwenye Excel lazima uiweke hiyo field. Brand ni optional, units ni required. Sehemu za required ndio zinakuwa za muhimu, manage stock ni required, na tumeweka pia kama let's say wewe hau manage stock tunasema utaweka sifuri ambayo inamaanisha no, au utaandika moja ambayo inamaanisha yes. Na zile option ambazo tuliziona kule kama alert quantity na vitu vingi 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 ambavyo vipo humu ambavyo vitakusaidia kuimport hilo faili lako kiurahisi. Kwa hiyo ukisha import, then stage inayofuatia ni kuuza na kuanza sasa kutrack kila kitu ambacho kinaendelea kwenye biashara yako.